Ebana, ni moja kati ya ngoma ambayo imetoka kwa kipindi kifupi na kuweza kuteka hisia kila mtu. Yaani muziki umeweza kuwa wimbo fulani hivi kila kona ya kitaa. Yaani sasa hivi ukipita sehemu kila mtu utasikia maisha na muziki. Sina nini muziki. Noma sana. Nitazidi kumnukuu hayati Bob Marley kwa kusema kwamba one good thing about music, when it hits you, you feel no pain. Au vipi? Yaani pale mziki mzuri unapokuwa na kugusa, hawezi kufeel maumivu na vitu kaa hizo. Na katika kesi hii, katika pita pita zangu za twitter.com bana, nikakutana na tweet ya mshikaji wangu Ben Peace, Ben Pol, mmoja kati ya wasanii ambaye ameweza kusimamia vizuri kabisa chorus kwa kusema kwamba si kwamba mtu unaamua kurekodi like serious ngoma itoki vizuri linakosa mashiko, au vipi? Akasema kwamba muziki ni kitu cha ajabu sana. Wakati tunarekodi na Darasa ilikuwa kama tunafurahishana hivi, goma limetoka limekuwa kitu, au vipi? Asa nikaona isiwe kesi, kwa nini simpe shavu mshikaji wetu Ben Peace, Ben Pol? Kwani ulikuwa unamaanisha nini mshikaji wangu kwa zile tweet zako?
Naweza nikasema ile level ya ule userious ule wakati wa kurekod ilikuwa sio kivile. Yaani ilikuwa ni kama mtu uko sehemu tu una enjoy, yani unajua una have fun, unajua una record nini, unabeba na acha nirudie nirudie nini, unajua unaweka vitu vingi, umeona. Kwa hiyo ilikuwa ni kama yani kama vile tu mtu umetoka zako out umeenda labda kuparty, lakini kama let's say una party kwenye booth, unajua, au mnacheka unafanyaje hivi, mara ngoja nipige kama Awilo Longomba, yani unajua kama mnazingua hivi, alafu baadaye ngoma imekuja kumixiwa, video imepigwa, ngoma imekuja kuwa bomb, yani imelipuka, watu wanasema ah, ngoma noma sana, jamaa walikuwa inaonekana walikuwa serious sana, lakini reality ni kwamba tulikuwa kama tunajifurahisha. Na saa zingine unaweza ukawa unaenda studio, mtu unatoka home unaenda studio huko serious, unasema ngoja leo nikarekodi, yani sitaki sipokei simu sifanye nini, alafu ngoma ikitoka watu hawaelewi wala nini, au hata washikaji wenyewe wakisikiza hawaelewi wala nini. Kwa hiyo sasa ndio hapo inavyochanganya. Siku mnaamua kujifurahisha tu, mna enjoy, inatoka ngoma kali. Siku unapania unasema leo naenda studio, sitaki disturbance, haupati kitu.